Somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Mungu alinena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usijivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mnyama wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Neno la Bwana. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa.
Wingi wa dhahabu safi, nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali.
Sura ya kwanza aya 22 hadi 25. Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu ni hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu alikwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu walikuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe. Akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoweni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utaniila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili limejengwa katika muda wa miaka 46, wewe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko Na ni lile neno alilonena Yesu. Hata alipokuwa Yerusalemu kwenye sikukuu ya Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizofanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na ya kwamba hakuna haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Leo katika somo la kwanza, Musa aliwapelekea Wayahudi amri za Mungu. Amri hizo ziwe katika maisha ya kila siku, maisha ya kimwili na kiroho. Watoto lakini hawajui. Mnajua amri za Mungu? Hawajui. Wale wanaojua wanakaa huko huko. Ndio maana mimi napenda watoto wakae hapa. Wakati mwingine nawauliza maswali, lakini wakijificha huku na huku nashindwa kuwaona watoto. Basi Musa aliwapa Waisraeli amri za Mungu kama kielelezo au kama kanuni ya maisha ya kila siku. Na hizi amri zilikuwa 10, lakini tunaweza tukafupisha, ziko 2 tu. Amri ya kwanza hadi ya tatu zinamhusu Mungu. Wasilitaje jina la Mungu, washike siku ya Sabato. Basi waishi kwa kuliheshimu sana jina la Mungu. Lakini amri ya 4 mpaka ya 10 inahusu mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ametengeneza amri 10 na kumpa Musa awape Waisraeli, lakini amri 3 tu ndio zinamhusu yeye, lakini amri zingine 7 zote zinamhusu mwanadamu. Ndugu zangu, Musa aliwapa amri za Mungu Waisraeli. Leo je, na sisi pia amri hizo hizo tunapewa na za kanisa juu, na hasa kipindi hiki cha Kwaresma tunahimizwa kuishi amri za Mungu na za kanisa ipasavyo. Tujiulize, tunaishi vema amri za Mungu na za kanisa leo? Kuhusu Mungu, tunamheshimu Mungu? Na mwanadamu je, tunamheshimu? Inawezekana tunamheshimu mwanadamu, lakini tunabagua. Huyu anaweza kanisaidia baadaye au kesho, kwa hiyo unamheshimu, lakini huyu simjui, simheshimu. Na huyu ni maskini, nikitoa kitu nikimpa yeye hawezi yeye kunipatia, kwa hiyo simpendi. Lakini amri za Mungu zinatuambia mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako na jirani yako kama nafsi yako. Jirani, kila mtu aliye karibu yako umpende kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Tumuombe Yesu atusaidie tushike amri za Mungu. Somo la pili na hasa somo la Injili, somo la tatu, Yesu anaenda hekaluni, anakuta wafanyabiashara wauza ng'ombe, kondoo, mbuzi, njiwa na wale wavunjao hela. Siku hizi tunasema wale wanaochenji hela. Zogo limekuwa zogo kama sokoni tu. Yesu akatengeneza kikoto kwa kamba, akawaburumusha, akawatoa wote nje. Na wale wauzao njiwa akawaambia, yaondoeni hapa, sio mahali pa biashara. Basi Yesu alifanya hivi, lakini nani aliruhusu biashara hiyo ifanyike hekaluni? Asili yake ilikuwa sio mbaya, ilikuwa kwa ajili ya kuwasaidia wageni wanaotoka mbali ili wapate urahisi wa kununua chochote kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Lakini makuhani na waandishi na watu wenye nafasi wamegeuza hii nia njema ya kuwasaidia wageni wavunje hela, wanunue mifugo kwa ajili ya kuteketezwa, sadaka ya kuteketezwa. Wamegeuza hiyo, wamekuwa sehemu ya dhuluma. Hawa wageni waliwauzia kwa bei ya juu na hela Kuchenji, walibadilisha hela kwa thamani ya juu. Basi mwanzoni ilikuwa nia njema, lakini sasa imekuwa sehemu ya unyonyaji na sasa imekuwa ni mahali pa watu kunyonywa sana, hasa wageni hawa wanaotoka mbali. Ndio maana Yesu alikasirika na akawatoa nje na akasema, hamjui kuwa nyumba ya Baba yangu ni nyumba ya sala? Nyumba ya Baba yangu ni mahali pa huruma. Nyumba ya Baba yangu ni mahali wageni wanapokuja ili wapate ahueni katika maisha yao. Basi Wayahudi wakasema, ishara gani utatuonyesha ili tukuamini? Yesu akawaambia, bomoeni ile hekalu na mimi nitalijenga kwa siku tatu. Basi kwa neno hili Wayahudi hawakuelewa kitu kabisa. Hekalu hili limejengwa kwa siku miaka 46, hafu mataifa, watu wa taifa lote la Waisraeli na nje walishirikiana kujenga polepole mpaka likakamilika. Na yeye Yesu amesema atalijenga kwa siku tatu. Wayahudi hawakumwelewa, waandishi hawakumwelewa, na wakasema huyu anakufuru. Kwanza atabomoaje nyumba ya Mungu, halafu alijenge kwa siku 40? Lakini Yesu aliongea juu ya hekalu ambayo ni nyumba yake, mwili wake. Na siku ya ufufuko wake, alipofufuka, wanafunzi wake wakakumbuka hayo maneno yake, libomoeni lile hekalu, nami katika siku tatu nitalijenga. Ndugu zangu katika Kristo, tupo katika kipindi cha Kwaresma. Pengine na sisi tunafanya dhuluma kwa watu mbalimbali. Kazini tunadhulumiana. Siku hizi kuna uhaba mkubwa wa sukari, na inavyosemekana wafanyabiashara wanaificha sukari ili liadimike, waweze kuuza kwa bei ya juu. Pengine hata hapa wafanyabiashara wapo. Je, tunawasaidia watu wapate sukari au tunataka sukari endelee kuadimika ili mpate faida? Hawa ni wafanyabiashara, lakini watu wa ndoa nyumbani mnakaa kwa amani, Na upendo. Watoto, wazazi, mnapendana? Au kuna wakati mwingine baba anaenda kazini, watoto wanabaki na mama, furaha tupu ndani ya nyumba, wanafurahi. Lakini wakisikia tu baba ameingia, watoto tunaishi kama vile tuseme udikteta. Hatuishi kama familia ya Mungu, familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Waliishi, hakuna waliishi bila shida, walishirikiana. Hata mtoto alipopotea walishirikiana, wakamtafuta na wakampata hekaluni, na yeye aliwafuata, aliwapenda na wazazi wakampenda. Je, familia zetu zikoje? Tunapendana? Baba na mama, mama na watoto, baba na watoto, wote tunapendana. Kipindi hiki ni kipindi cha Kwaresma. Tumwombe Mungu atusaidie tuweze kuishi vizuri kama familia ya Mungu, kama familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Kipindi hiki ni kipindi cha Kwaresma. Tunaomba kutoa sadaka, kujinyima na kusali kwa bidii zaidi. Tumuombe Yesu atusaidie ili kweli Kwaresma hii tuongeze bidii katika sala, katika kutenda mema na katika kujinyima. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Ndugu wapendwa, Yesu alisafisha hekalu na ibada zisizofaa, kuwafunulia wafuasi wake kwamba hekalu, yaani mahali pa kumwabudu Mungu, ndiye yeye mwenyewe. Ee Bwana Mungu.
Yesu alisafisha ibada za Wayahudi kwa kuchukizwa na mwenendo wao usiolingana na ibada ya kweli. Tusaidie kusafisha mioyo yetu na yote yanayopingana na imani ya Kikristo, ee Bwana. Tusaidie kutambua kwamba haiwezekani kuabudu wewe na wakati huo huo kuwachukia ndugu zetu, ee Bwana. Utufundishe kutambua kwamba ibada ya kweli ni kumsikia mwana wako na kutimiza mapenzi yako, ee Bwana. Utupe moyo wa kuwathamini wenzetu tukitambua kuwa miili yao ni mahekalu ya Roho Mtakatifu, ee Bwana. Wasaidie wote wanaotatizwa na amri za kanisa lako, wajalie kutambua kwamba kanisa hili ni chombo cha kuwaongoza watu katika njia ya wokovu, ee Bwana. Wahurumie ndugu na jamaa zetu marehemu waliojitahidi kuishi maisha ya imani yao, ee Bwana.
Ee Bwana Mungu wetu, kufa na kufufuka kwa mwana wako kulituletea wokovu. Ukamilishe katika wote wokovu wako alioanzisha mwana wako, anaishi na kutawala nawe daima na milele.
Vitu vyote duniani na mbinguni, hata mwanadamu ukamuumba kwa sura na mfano wako, ukampa uwezo wa kufanya kazi na kuvitawala vitu vyote na kumiliki sehemu ya vitu ulivyoviumba. Ukampa uwezo na karama ya kuzalisha mali juu ya sura ya nchi. Kwa ukarimu wako mkubwa ulipenda mwanadamu amiliki sehemu kubwa ya mapato yake yote, yaani 90%, na kutolea wewe sehemu ndogo ya mapato yake yote, yaani 10% kama shukrani yake kwako. Ee Mungu, kwa kufuata mfano wa baba yetu wa imani Ibrahimu aliyetoa sehemu ya 10 ya mapato yake yote kwa Melkisedeki aliyekuwa kuhani wako, naye akambariki. Na kwa utii maagizo yako uliyoyanena kwa kinywa cha nabii Malaki, kwamba tukujaribu kwa kutoa sehemu ya 10 ya mapato yetu yote, nawe utatufungulia madirisha ya wokovu, madirisha ya baraka tele. Tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako, ubariki na kutakasa watumishi wako hawa walioleta sehemu ya 10 ya mapato yao madhabahuni pako. Tunakuomba ulinde mali zao na uendelee kubariki kazi zao za mikono yao daima. Uwajalie afya njema na ya roho na mwili, waweze kuendelea kukupenda na kukutumikia wewe Mungu Baba kwa ukarimu kwao. Na mwisho wa safari ya maisha yao ya hapa duniani, uwakaribishe katika ufalme wako huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nimeyasema yasiyofaa, nimeyatenda yasiyofaa, Baba nimekosa. Nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, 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 nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimeyaona yasiyofaa tena nimesikia yasiyofaa, Baba nimekosa. Nihurumie.
Na dhabihu hii utujalie ili maadamu tunakuomba kusamehewa dhambi zetu wenyewe, tufanye bidii kuwasamehe ndugu zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Baba, Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipomuumba mwanamke, wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu, na mamlaka hupiga magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wanakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, Hosana juu mbinguni. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa mwenye kuja, mwenye kuja kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
Kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, Itakayotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na Wakristo wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapewa heshima yote na utukufu milele na milele.
Amen.
Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba tuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo.
Uliwaambia mitume wako, amani na acheni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Ahadi za harambee ya ununuzi wa kinanda ilipatikana shilingi 1,600,000. Tunawashukuru wote waliotoa, lakini bado tunaendelea kuwakumbusha waamini wenye imani na mapenzi mema kwa ajili ya ununuzi wa kinanda kitakachokuwa kinatumika hapa na kwaya yetu ya kituo chetu, kuendelea kutoa kwa moyo na kuwakumbusha wote walioahidi kutimiza ahadi zao kuweka fedha takatifu Gertrude Mkubwa. Samahani kidogo, nafikiri kule katika maandishi walikosea. Kwa hiyo likitokea Gertrude Mkubwa usihadaike sana, ni kwaya yetu hiyo hiyo, lakini najua mnaijua kwa jina la Gertrude Mkuu. Mitihani ya mafundisho ya komunyo ya kwanza. Wazazi na walezi wote wa watoto wanaohudhuria mafundisho ya komunyo ya kwanza parokiani, mnatangaziwa kuwa Jumatatu ya kesho ya tarehe 4 mwezi wa 3 2024 kutakuwa na mtihani wa kwanza utakaofanyika saa 9:30 alasiri. Hivyo tuwakumbushe na kuwahimiza watoto wetu kwenda kufanya mitihani hiyo. Njia ya msalaba. Ijumaa njia ya msalaba ni saa 11 jioni na maungamo ni kabla ya njia ya msalaba, hivyo unaweza ukafika hapa mapema utamkuta fadha, na siku zingine alishatangaza, utaenda pale nyumbani utamkuta. Kuabudu Ekaristi Takatifu. Alhamisi kwenye kuabudu Ekaristi Takatifu, jumuiya itakayokuwa zamu ni Teresa wa Kalkuta, muda ni saa 10.
Siku za kawaida mkija nyumbani mtaungama, lakini siku za Ijumaa nipo hapa kuanzia saa 10 na siku za Alhamisi vile vile nipo hapa kuanzia saa 10. Karibuni kwenye maungamo ili Pasaka utukute tuko safi na tuvuke pamoja na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tumalize ibada yetu. Karibu mtangazaji wa Radio Mwangaza, ukipenda karibu uongee neno moja walau.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi mimi kwa majina naitwa Juventus Mgandami, ni mtangazaji wa Radio Mwangaza FM, lakini leo basi nimekuja kwa mwamvuli wa Juve Online TV. Kwa hiyo basi nipende tu kuambia kwamba ibada yetu hii ya leo tutashiriki kusali pia na watu wengine ambao hawakupata nafasi ya kuweza kufika hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao wana simu janja, ukifika nyumbani basi uta search Juve Online TV na utatazama misa hii pamoja na misa nyinginezo ambazo tumekuwa tukizirusha kupitia chaneli yetu. Lakini pia Juve Online TV ni chaneli ambayo imejikita zaidi kwenye dini Katoliki. Kwa hiyo zipo tafakari mbalimbali za Dominika, lakini pia maisha ya watakatifu. Niwashukuru sana kwa kuwa Sehemu ya Juve Online TV, lakini pia nishukuru sana kuweza kufika hapa, japo nimechelewa kidogo, lakini na imani wakati mwingine nitakapokuja basi nitawahi ili tuweze kushiriki kwa pamoja ibada ya misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tunaukimbilia
Ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tuombapo katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
tuokoe Ee Bikira Maria, afya ya wagonjwa.
Utuombee.
Bikira Maria, msaada wa Kristo.
Utuombee.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.